Wadau na wadakuzi, what's trending hapa 254 is that we have new couple in town, that is Director Trevor na long term girlfriend wa kwake Yvonne Kiki, na hii ni baada ya Director Trevor kwenda mbele na kuofficially kuwed his girlfriend, na hii ni baada ya wao wamekuwa in a relationship kwa muda wa 1 year. Na Director Trevor aliweza kuintroduce girlfriend wa kwake in public August 2024 while celebrating International Girlfriends Day. Na hawa young couple wamekuwa very consistent kuweza kubuild their relationship with strong foundation. Wamekuwa waki spend great time with each other, wamekuwa wakienda out, wamekuwa wakipika pamoja, wamekuwa wakipiga podcast pamoja. Ni kitu ambacho kimekuwa kionyesha kwamba mapenzi ya kwao yamekuwa ni ya kweli. Na Director Trevor aliulizwa pale kwenye interview na kuulizwa mbona aliamua kufanya private civil wedding badala ya kufanya wedding ambayo watu wengi wangeweza kuhudhuria pale. Alienda mbele na kuweza kusema hivi, "It is true we got married, we wanted it to be private from the beginning. We also didn't want the kind of weddings that are so hyped, because at the end of the day, whether you do a small or a big wedding, it is still a marriage. We are happy that we are officially married." Na Trevor na Yvonne waliamua ku decide ku have this civil wedding before later, na baadaye wakaenda mbele na kuweza kushare picha za wao kuwa katika wedding attires na pia kuwa in that occasion ambapo waliweza kuwed. Na Yvonne aliweza kusema hivi, "Life is so private, no one knows I'm getting married today," shared Yvonne on her Insta story. Na pia aliweza kupost pale kwenye Instagram stories za kwake ambapo alisema, "No one knew I was getting married today, civil wedding o'clock." So ukiangalia vyema kabisa na hizi picha ambazo zina trend pale kwenye mitandao za wao kuwa ina wedding attires pale, na pia video kadha wa kadha ambazo zimekuwa shared pale zinaonyesha kwamba yenyewe waliweza kufunga ndoa ya maisha. Na hii story ya wedding ya kwa imeweza kupokelewa with mixed reaction na Wakenya ambao walikuwa na maoni tofauti tofauti, na kuna wengine ambao pia waliweza kwenda mbele na kuwapa hongera. Wacha tupitie some of the comments. Makinda Gabriel alisema, "When you get someone serious, just settle down, there is nothing on this street, congratulations." Litia Apedo akasema vile inafaa, keeping it private. Kid Fofona akasema nasikia Mungai wivu bado yuko Kileleshwa anapuliza hewa na mapua. Peshni I said I love this for them. Na kuna anaitwa Litia Valley alisema na Mungai wivu akiulizwa anasemaje. Terry Robbins, if he wanted to he would. Hey, anyways, congratulations. Na kuna huyu pia anaitwa Wanjiru wa Ng'ombe alisema true meaning of when a man wants he will do it. Na kuna huyu pia anaitwa Francisca alisema mbona inakaa kiki. Sham Ronono naye akasema life so private that nobody knows if Mungai wanted these. Guys, that's all for today. Na ni yapi maoni yako about Director Trevor kuwed his long-term girlfriend Yvonne Kiki in a private civil wedding? And if you're new to this channel, kindly please subscribe pale na usisahau kuweka notification bell ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.